Basi ndugu yangu, kuna jambo ambalo mimi natakiwa nikuambie wewe, nikushirikishe wewe bwana, kuhusiana na masuala ya TAMCU Tunduru.
Eh. Ndio.
Tayari wameshaanza kutuboreshea vitu sisi wakulima.
Eh. Ndio.
Kwanza wanachokitaka, wanataka sisi tulipo kwa wakati, wanataka yani wamesimamia sisi, yani bei ya mazao iwe kubwa.
Ndio. Ehe. Eh.
Lakini kitu cha pili, Manjaule na mwenzake Mlope wanatutengenezea mazingira mazuri ili kila mkulima Tunduru hii apate manufaa.
Manjaule huyu. Eh. Eh. Kaka wale mimi nawaamini kwa sababu Manjaule huyu ni kijana tu wa nyumbani hapa na kabanya hapa. Lakini Mlope pia ni makuu wa mtani. Ina maana wale wanataka kusimamia katika mifumo ya kwamba wakulima wanufaike na elimu walionao wao.
Yeah.
Mazao yapimwe kwa wakati, pembejeo zipatikane kwa wakati, lakini pia kama kuna mausafiri kama na wamesha kuwa kwenye mifumo ya kuleta mausafiri pale. Umeelewa? Kwa hiyo hususan naoona mimi katika leo uliongea mwanzo, Manjaule na mwenzake bwana Mlope huyu wako vizuri kaka.
Basi na ni kitu kingine nilichosikia, wanataka kujenga gorofa 4.
Gorofa 4. Fanyaje?
Gorofa 4.
Yaani tamku hii ni tamku. Ni ngazi za gorofa hii. Tamu. Hapo na wangangu aelewaga. Huyu maisha yake utafika kama nani? Vichawa ntwala pachani.
Wewe bwana vipi?
Na ntumbo.
Jamani, niliyeyaona mimi mchana huu. Kwanza niacheni.
Kwa hiyo baba.
Ndio ngangwa elewa ndio wanasema vichawa ntwala pachani ndio walivyo wanatoka nyumbani wameoga akija kijiweni unaongea nao. Mbele huko unashangaa naongelea madirisha. Ma hivi na hivi ni ya vile.
Akianza kuzungumzia mpira baadaye anamalizia masuala ya samaki wa bichi.
Ndio. Masaa samaki wa bichi. Kumbe ndio ulimharibu wizi huu.
Wenyewe sikilizeni. Yaani mimi ninachowaambieni, mimi nimemuona mchawi leo mchana huu.
Ha?
Nimemuona mchawi kwa macho yangu haya hapa leo mchana huu.
Ndio tuliyeongea yani. Mada aliyeikuta na analokuja kulileta ndio kichau.
Sasa ndugu yangu, ngoja kwanza. Umemuona mchawi wapi?
Kupuruga na mwewe kwa yeye kungaba mundu mwemo.
Wewe nilipofika hapa simi umenishangaa. Sasa nakuletea taarifa ambayo iliyosababisha mimi wewe unishangae hapa. Mimi bwana nimemuona mchawi leo mchana kweupe. Umeelewa?
Ngoja kwanza. Wewe umemuona mchawi wapi?
Ehe. Aku kumewe kwanga Hamimu. Hamimu Chinyanya. Shambani kwa Hamimu Chinyanya pale. Mimi nimetokea huko bwana wewe. Niko hapa haja mimi ni bana. Ngoja niingie kichakani nikajisevie, yani nikanye. Umeelewa? Nimefika pale bwana nikuta bwana Akwilo yule, Akwilo Lela sijui anamuita Akwilo Lela.
Ah, kwalo lela.
Akwalo Lela. Ndio nimemkuta pale bwana wewe. Amejilemba lemba amevaa nguo fulani nyekundu. Yaani yule bwana mchawi, haki ya Mungu mchawi.
We bwana, sisi mambo yako hayo, sisi tunakushangaa wewe hapo.
Ndio.
Sisi hatuna imani na wewe. Wewe unamuonaje mchawi mchana kweupe namna hii?
Nalo tangu na hatari wewe walume waga ni mbini.
Haina chaji.
After short.
Aba
Kata wewe.
Haina chaji.
baba bana mbini.
Ile haina chaji.
After short.
Haya poa.
Stand by.
Ndio.
Action.
Ndugu yangu, mimi ninachokijua sijawahi kumshuhudia mchawi alafu mchana.
Mchana kama huu unashuhudiaje mchawi mchana kama huu? Mchawi ni usiku wa manane.
Hivi ngoja niwaulizeni swali. Yule kuna mtu amemkuta na tibu nyumbani kwake pale? Yule kuna mtu amemkuta na tibu mkaniambia kwamba yule ni mganga? Yule ni mchawi. Bwana kama unabisha twende tukamuone.
Ngoja kwanza.
Bwana wewe, aba baba kuna wakati saa mbovu wewe unasema ukweli. Nenda kwanza zingatie bwana, pengine lipo kwenye usahihi hilo.
Sasa shemeji huyu chakula nishakikosa hivi. Basi mwambie aniliwekea hata utumbo huo.
Jibu ni maana urinjo ula.
Urinjo.
Bwana tunachelewa bwana wewe. Huyo kunogea kula kula wewe twende kwanza tukaone swala hili.
Yaani huyu angekuwa mwanamke angeolewa na mtu aliyesomea uchumi. Hakuna mtu. Yaani baisa nilipupu tuliakwete wewe walume. Lyakulipupu tuliakulya kutuluka.